Okay, ni tarehe 17 niwakumbushe ya mwezi wa 8, Jumamosi itaanzia saa 2 asubuhi. Hapo kuanzia saa 2 hadi saa 5, kwanza niseme kuna supu hapo ya bure kabisa. Ipo, ni una enjoy supu ukifika kuanzia time hiyo hapo. Kwa mpaka usiku sana. Mpaka utakavyochoka wewe. Ila sisi tumeplan kabisa kufanya siku nzima 24 hours tutakuwepo hapa tuna enjoy. Karibuni sana, karibuni sana, nimefurahi sana kwa uwepo wenu. Bana, mimi nimewaita hapa kwa lengo moja, kuwajulisha lakini pia kujulisha umma kupitia ninyi. Ninayo hafla, ninalo tukio kubwa sana ambalo linaenda kwa jina la Pool Party na Mr. Mwanya. Hii ni ya utofauti kidogo, sio tu kuja kuogelea, lakini pia kuja kutengeneza connection, lakini pia kuja kupata burudani. Hususan ni kama vijana tuna aswa mara baada ya mihangaiko ya hapa na pale, tunahitaji muda wa kutuliza nafsi na kuupa mwili pole. Kwa kama kijana nimeona nina kila sababu ya kuwakutanisha vijana wenzangu, tufurahi pamoja, lakini pia tutengeneze connections kwa sababu makundi tofauti tofauti yatakuwepo kwenye hili tukio adhimu sana. Wafanya biashara, marafiki zangu, wasanii, wachezaji, madancers, wachezaji, wa mipira ya miguu, lakini pia na marafiki zangu wengi sana ambao wanafanya sanaa, wanafanya biashara na hata wasiofanya kwa maana ya mashabiki. Inaenda kwa jina la Pool Party na Mr. Mwanya ambayo itafanyika tarehe 17 ya mwezi huu wa 8, ni Jumamosi, majira ya kuanzia saa 4 mpaka usiku sana. Yani mpaka kiu yako itakapokata. Kama una mapafu basi tutaenda wote mpaka asubuhi. Kama utabanwa tunakuasa, uchukue muda kwa sehemu. Kama ni mchana, kama ni jioni, ushiriki nasi ili tukio, kwa sababu ni tukio moja kubwa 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 sana, kwa maana ya maandalizi, kwa maana ya mchoro, the way ambavyo tume plan. Ni Jumamosi na eneo ni Tabata Segerea, sehemu inaitwa Serenity Safaris Park. Kwa nini hii sehemu? Ni kwa sababu ya ubora, kwa sababu ya ubora na kwa sababu ya mandhari. Watu wengi wanapenda wapate mandhari ambayo ni tulivu, mandhari ambayo ina mambo mengi, mandhari ambayo mtu anaweza akachukua kumbukumbu na zikatafsirika vema. Ni eneo zuri sana, ndio maana nimeona niwaite eneo hili. Nafikiri kwa sehemu ni hayo. Labda tusubiri sana siku ya tukio. Siku ya tukio ndio mambo mengine mengi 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 yataendelea. Labda niwakaribishe kwa mengineyo, au kama kuna maswali au kama kuna yoyote, nyinyi kama waandishi, ni uwanja ni wenu sasa.
Sawa. Mfumo wa tiketi upoje kwa wanunuaji? Lazima awe tu wasanii au vipi?
Mfumo wa tiketi ni kwa wote. Kwa wote, kwa maana ya hata wasanii wenyewe, hata ya comedian wenyewe. Hapa sasa niliweke wazi. Ili tukio halina classes, halina matabaka kwamba eti ili tukio ni watu fulani special waingie hivi, afu watu fulani ndo wahusike kwenye kugharamia gharama ndogo. Yapo maandalizi yamefanyika mengi sana ambayo mimi kama Mr. Mwanya nimetumia gharama nyingi sana. Hii sehemu, hata hivi viingilio ni sehemu ya kupunguza makali na sehemu ya kulipamba tukio ili watu kusiwe na wavamizi wengi. Yes. Na hii tiketi, niseme tu kwa mtoto wa kike atatakiwa kuchangia shilingi 10,000. Yaani awe Masepetu, awe Kajala, awe shabiki kutoka Njombe, awe nani, jinsia ya kike yoyote ni 10,000. Hata mchumba wangu nyumbani amelipa shilingi 10,000. Haina class, haina matabaka kwamba wewe ni special kwenye hili tukio. Hii tukio halina specialist. Kila mtu anatakiwa amtizame kama ni mtu special kwake. Ndio maana tukasema vijana kama vijana, tunakutana pamoja, wafanyabiashara wanakuja hapa pamoja, tunazungumza lugha moja, tunaenjoy pamoja. Tiketi kwa upande wa kiume ni shilingi 30,000, tiketi kwa upande wa kike ni shilingi 10,000. Kwa nini wa kiume 30,000? Kwa nini wa kike ni 10,000? Wenye D mbili. Leonardo anasema wenye D mbili wameshaelewa. Watu ambao wamesomea Cuba, chana hizi shule za miembeni miembeni hizi, nyoka akidondoka ni watu wanatimua mbili. Watu wenye D washaelewa D mbili tu hapo. Hapo ukiwa na E, ukiwa na F hapo ndio uwezo ukaelewa. Na mfumo wa tiketi ni kwamba kwa watu ambao wako maeneo Karibu na Tabata, amini Sinza, wanazipata kwa uharaka zaidi, kwa maana ya delivery, kwa maana ya tiketi pia zipo dukani kwa Nina Outfit Store, tiketi pia ninasambaza pia mimi mwenyewe. Lakini kwa urahisi pia itakuwa ni siku ya tukio, kwa sababu milango itakuwa wazi kuanzia saa 2 na tiketi zitapatikana mlangoni. Kwa watu ambao wanalipia, kuna system ambayo tumeweka nzuri ya kuandika majina yao hivyo na kuandika tiketi zao majina, siku ya tukio wanapata tiketi zao.
Waelekezi wa Tanzania au mashabiki wako ambao watakuja ile tukio kufika hapa
Kwa maana ya
location.
location. Okay, location hapa ni Serenity Safaris Park, ipo Tabata Segerea. Wakifika eneo moja wanaita Kazimoto, ni kunyosha tu barabara moja kwa moja. Lakini kwa watu ambao watakuwa na request, wata request tu Eagles Inn. Ukirequest Eagles Inn basi ni unapatizama tu Serenity kwa hapo mbele, unafika tu moja kwa moja. Hapana, hapana. Kwenye hii party hapana. Labda Mayele amenipromise mimi siku nikiwa naoa ndo atakuja, atanisupport, atachangia. Lakini kwenye hii pool party ujue sijataka, watu wengi sana wanatamani wa show love the way mimi nimewasupport kwenye harakati zao, lakini sijaweka kifungo kwamba eti ni lazima, no. Watu ambao watakuwa wana access ya kufika kwenye hii, mimi nimeona wafike, na watu ambao watakuwa wana hudhuru watanisupport kwa maana ya michango, sababu kuna vitu vingi bado na viratibu vinahitaji pesa, wanatuma pesa, wanasupport, hamwezi mkaona, lakini wanasupport. Lakini kwenye kuonekana moja kwa moja, watu ambao wataonekana, yes, wataonekana. Lakini Mayele kusafiri kutoka Misri kuja hapa kwa sababu ya kuogelea kwenye pool, hapana, sijataka hivyo. Na akiamua yeye kama ana mapumziko Tanzania, basi tutamuona, kwa sababu kuna surprises pia kibao tu. Yani unajua kuna picha watu wategemee kuiona ya Mr. Mwanya. Mr. Mwanya watu wanajua ni Shubamiti, yule mchekeshaji, yule mtu wa vituko sana. Kuna picha watu watakaofika kwenye pool party. Kuna taswira watu wataipata, taswira yangu nyingine mpya na sehemu ambako mimi naielekea. Ehe. Kwa maana ya watu ambao watakuja kwanza wataenjoy kuliko vile ambavyo walitarajia. Wataenjoy sana kuliko hata ule mchango ambao walitoa wa kuingia hapa ndani. Lakini pia kitu kingine ni stage. Kutakuwa na stage. Hiyo stage the way ambavyo itashambuliwa, hizo zote zitakuwa ni jitihada zangu na focuses zangu, lakini pia na uwekezaji wangu. Sababu kuna watu watapanda, nyinyi wenyewe mtajisa, mbona huyu alisemaga anapandaga kwenye majukwaa, hata kama ni jukwaa la rafiki yake hawezi kupanda bule bule, mbona kwenye jukwaa la Mwanya kapanda? Hayo ni mambo ambayo mimi nimeshahakikisha nayaweka sawa, kwa maana ya watu wahakikishe wana enjoy na wanaondoka na ile nadharia kwamba new generation tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana, sio mpaka tufike sehemu au sio mpaka tuwe na watu fulani hivyo.
Kwa sababu ya elimu.
Uzuri bwana, kwenye game kuna matangazo ya ajabu ajabu, kuna matangazo ya ovyo, kuna matangazo ya kisomi. Kwa hiyo na Mungu mwenyewe anatoa riziki kulingana na the way ambavyo mtu una kulingana na njia zako, matangazo yanakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi labda nitoe nini? Nitoe rai kwa maana ya comedian hutakiwi kuridhika na matangazo ambayo wewe unayo. Hivyo ulivyo sivyo ambavyo unapaswa kuwa. Inatakiwa uende extra miles kwa maana ya kama kila siku unatangazaga tu masuala ya chakula, masuala ya samaki samaki tu, ifike point sasa na wewe tuanze kuona unatangaza makampuni makubwa. Makampuni ambayo hata ukiitwa ukisimama kabla hujaenda kwenye content, siku tu unatambulishwa, ni unaongea Kiingereza kitupu, unaongea na watu pale, watu wanakusikiliza, watu wasomi. Ifike kwenye hiyo hatua. Tutamani kufika huko. Tutamani kufika huko. Kwa mimi nawaombea wenzangu, na wasinifikirie vibaya. Usinifikirie vibaya. Wapo makomedian wao kila siku ni anatangaza samaki, kila siku. Yaani unasema huyu baba kwani hawezi kutangaza kitu kingine chochote cha kiuchumi au cha kijamii au miundombinu? Ina maana wewe miundombinu umekatazwa kutangaza kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna elimu za mitandaoni, kuna watu wa Kiingereza wanafundisha Kiingereza hadi 30,000. Comedian tuwe tofauti, tujitahidi kwenda extra miles ili tuzidi kujiweka vizuri kiuchumi, ili kesho kesho kutwa game ya hasa upande wa comedy ikue kwa namna ambayo ni kubwa.
Swala la kuto kusoma, kuna watu comedian wengi pia wameathiriwa na maisha yao walioishi huko. Mtu mwingine ana kipaji lakini kwenye maisha yake, kwenye swala la elimu aliathirikaga huko, alilelewa vibaya huko, alikuwaga mtoro, alikuwa anapiga piga walimu, akaenda darasani anaangalia tu maumbile ya walimu, hafuatilii. Sasa huo ni uzembe wao. Sasa Mungu amekubarikia, umekuwa kioo cha jamii, basi jishape sasa. Au makosa ambayo uliyafanya, jishape sasa kwa namna nzuri, kwa sababu wewe tayari ni kioo. Swala la wanawake ambao wanakuwa na nyashi kubwa sana ambao mimi nakuwa na shoot nao, kwamba ninakuwa nahitaji rushwa, nitahitaji rushwa gani? Mimi kimsingi kwanza mimi sio muhanga wa kutembea na wafanyakazi wangu au wa kutembea na njia ambazo mimi nazitumia kuonekania au kuonesha mambo yangu. Na kama mimi ningekuwa wa hivyo, manake ningekutana na story nyingi sana. Maujauzito ya ovyo ovyo, magonjwa ovyo ovyo, skendo, kwa sababu mabinti wa kileo hayuko tayari achezewe, alafu aachwe, alafu akae kimya. Tumeona mabinti wengi ambao wamechezewa wameingia kwenye mavyombo vya habari, wamesema kabisa na wamewachafua. Wengine walikuwepo wanashinda hadi kwa mange huko, wanatupa mavitu hivyo. Kwa hiyo mngeweza kuyaona mambo hayo. Mimi sio mhanga, siwezi kutembea na mtu ambaye ninamtumia kwenye kazi zangu. Waga naamini nikitembea naye basi ndio mwisho wa kufanya naye kazi. Na kama ndio mwisho wa kufanya naye kazi, manake zile project zangu ambazo mimi nimeziplani, manake nimezisitisha. Kwa hiyo sio muhanga. Na ndio maana mimi nime highlight mahusiano yangu ambayo yako very serious, yako very strong. Ni kujiweka formal, ni kujiweka wa kisasa zaidi. Sijai kuamini kudanki danki au kutembea tembea na watu ovyo ovyo ndio urijali au ndio ushujaa. Sijai kuamini hivyo. Kwa kwenye upande huu hapana kwa kweli. Upande huu hapana kwa kweli. Ila wapo comedian ambao, wapo wasanii ambao yani kazi yao ni kutembea, yani ni kutembea na wasanii wake yani. Msanii akimuita kwa location anamshurubashua, ndo anaingia location. Na location ikiisha anamshurubashua, anamruhusu anaenda nyumbani. Wapo. Na sio, yani sio umwamba, yani sio urijali kwamba mimi yule nimechapa, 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 nimechapa. Kesho kesho kutwa unaposema yule nimechapa, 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 kesho kesho kutwa utaanza kusema mimi dawa ile nimekunywa, ile nimekunywa, ile nimekunywa, ile na ladha fulani, ladha fulani, ile chungu inavyoanza ile ikifika kooni na yani utakuwa unazungumza mambo hayo. Kesho kesho kutwa utakuja kufa katika rika dogo hujatimiza lolote lile. Tiketi zangu zipo kwa mfumo wa kawaida. Kuna mfumo wa kielektroniki na kuna mfumo wa kawaida. Huu ni mfumo wa kawaida kabisa. Ipo designing nimeifanya, yapo material nimeyafanya ambayo mimi nikishika tiketi yangu najua kabisa yes, hii ni tiketi yangu, dimensions, vipimo hivyo, na ni siri. Bado sijaanza kuzisambaza. Nimepanga kuzisambaza siku moja kabla na siku yenyewe. Hata kama ukatokea ufujaji, basi ufujaji utakuwa na professional. Na mimi naamini hata hao ambao watakuwa wana plan kufuja, jamani. Tuoneane huruma jamani. Sisi ni vijana wa Kitanzania, hatuna kazi yoyote. Sometimes tunapata riziki zetu kupitia hizi projects. Kwa hiyo tuoneane huruma. Kama kuna jambazi yoyote au mwizi yoyote au kibaka au tapeli ana shida yoyote kwa hii siku ya tukio langu, anicheki tu DM, ananiambia bwana Mwanya, bwana mimi nimepanga kukutapeli 50,000 ili mimi nimtumie tu ili asiende huko kwenye maufujaji. Kwa sababu nikimshika maana yake sasa ndo mambo ya jela, mambo ya kutibuana, mambo ya kuuana uana, kupotezeana muda inakuwa sio kweli. Okay. Mimi naamini kwenye ukuaji, naamini kwenye ukuaji. Siamini kwenye trending. Siku zote mimi nasema siamini kwenye trend, siamini kwenye fake details, naamini kwenye ukuaji. Ndio maana nimekuwa na project endelevu. Ikitoka hii inafuata hii kulingana na the way ambavyo na operate mambo yangu. Baada ya hizi tafrija hizi, baada ya hizi sherehe, amini nimeplan kuwa hapa mashabiki zangu, amini movies, short series na vichekesho ambavyo ni bora zaidi ya tulivyonavyo sasa hivi. Kwa hiyo kwenye swala la kazi, mashabiki zangu sijawahi kuwa disappoint. Kikubwa tu mimi nawaomba waendelee tu kunisupport na waendelee kuwa na subra. Nimeplan vitu vingi sana.
Sawa, Mr. Mike, tunamalizia tuage basi na unakaribisha watu.
Okay, mimi nawakaribisha sana. Nawakaribisha kama ni kwa mara ya kwanza kupitia hizi videos ambazo zitasambaa, basi watu wajue hili ni tukio adhimu sana, ni siku ya kufurahi pamoja. Hii sio siku kwa ajili ya watu fulani jamani. Kuna watu mmeona posters zao zinasambaa hapo kwenye mitandao kwamba fulani atakuwepo, fulani atakuwepo. Ni katika kutia tu seriousness kwamba yes, hili jambo mpaka mtu fulani pia atakuwepo. Kwa watu walipokee, na hata watu ambao hawatopostiwa wajue tu kabisa ni jambo la watu Wote kabisa watu nawakaribisha sana Serenity kwenye, I mean, pool party ya Mr. Mwanya.